Ati?
Anaitwa Cynthia. Mimi naitwa Cynthia. Dada yangu ameniambia amegundua kwamba bwana yake ako na mpango wa kando na amesema tusubiri kumsoma magazetini. Nisaidieni.
Eh? Eh?
Mimi naitwa Cynthia. Dada yangu ameniambia kuwa amegundua mume wake ako na mpango wa kando na tusubiri kumsoma magazetini.
We?
Nisaidieni.
We? Tusubiri kumsoma kwa magazeti. You know that's a threat. And I don't know kumsoma kwa magazeti juu atamwandika kwa gazeti ama kumsoma kwa magazeti juu atammaliza mpaka iwe taarifa headline. You know some things are serious, eh?
Very serious.
Nafikiri ile kitu iko tunataka hiyo namba ya huyo Cynthia tupatie Madamu Anyona, Rachel Anyona.
Sawa.
Huyu anahitaji mshauri, hata mimi siwezi mshauri. Huyu mpaka anasema tusubiri kwa magazeti.
Ni very wrong.
Ah, that's serious.
Very wrong.
Mm-mm. Siku hizi you don't take that.
Dada ya Cynthia, you don't take lightly. Msikilizaji, dada ya Cynthia ndio ambaye amemwandikia Cynthia ujumbe. Amemwambia I'm very sure about mume wangu ana mpango wa kando na amesema kina Cynthia wasubiri kumsoma magazetini.
We?
Yashtua sana. I think we have to act really fast. We will act really fast.
Cynthia anafaa achukue hatua haraka, manake huyo dada hayuko katika the right Yes.
state of mind.
It's not easy. Hiyo ni Sio vitisho za kuchukulia siku hizi.
Nimeshtuka.
Siku hizi kuna vitisho vingine don't take it lightly hata kwa ndoa.
Dada Cynthia, tutachukua namba yako hii hapa tumpe Rachel Anyona waanze mazungumzo immediately.
We.
Meanwhile, keep in touch. Make sure unampigia pigia dada yako sana utake kujua yuko wapi, na wakati unampigia simu jaribu kusikiliza sana mazingira gani yupo ndani. Tafadhali anza sasa wewe mwenyewe pia. Make sure you keep the communication really live, eh? Alive. Make sure you keep the communication alive, na kila unapompigia dada yako simu jaribu kusikiliza yuko kwa mazingira gani. Kama ni mtu ambaye unaweza ukakutana naye, kutana naye, uwe karibu karibu naye. Ujue ni nini ambaye anafanya, jaribu kupick her mind, what she's thinking. Kama ni sokoni anaenda, mwambie nitakusindikiza ukipata muda, ama wacha nikuitie fulani mwende nyote. But meanwhile tutakupa namba hizo za huyu mshauri anaitwa Rachel Anyona, Bi Rachel Anyona, ili muweze kumsaidia dada yenu. Poleni sana.